Oh yes, zile tuzo za Best Male Artist nchini Tanzania, yani ni tuzo ambazo zinakuwa nominated ama nominees kwa kumchagua ama kumfanya msanii nchini Tanzania kuwa the best artist kutokana na upigaji wa kura na mashabiki watachagua, kwani 2023 na 2022 miaka hiyo imechukua nafasi zaidi artist pamoja na wasanii nchini Tanzania kama kina Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, TZ, Young Lunya na wengine wengi sana kufanya music ambayo imeenda viral kinoma noma. Miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa nominated kwenye tuzo hizo za Best Male Artist nchini Tanzania, namba moja imeshikiliwa na Diamond Platnumz ambaye pia amekuwa nominated ama nominees kuwania tuzo hizo. Namba mbili ni Alikiba RK ambaye as soon as possible alishare bana picha, baadhi ya picha kupitia kurasa zake zote za Instagram, Facebook, Twitter na nyinginezo, ikimuonesha bana akiwa anafanya shughuli ya kilimo. Aliwajuza watu wengi sana kwamba nje ya shughuli ya music ama industry ya music, mimi pia nafanya kilimo na motivate vijana wajikite kwenye kilimo bana, maana kilimo kinalipa. Lakini alifosiwa kuposti picha hizo ama kuweka wazi swala hilo mara tu baada ya aliyekuwa mkuu wa wilaya fulani hivi kwamba yeye naye pia alimmotivate, lakini akaweka wazi. Ya tukiendelea namba tatu miongoni mwa tuzo hizo ama nafasi imeshikwa na Harmonize TZ Konde Boy Bakhresa, wengi wanamuita Teacher Tembo, yeah, you know what I'm saying. Harmonize pia ni miongoni mwa artists ambao wanafanya fresh kabisa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, na haijaisha hata miezi mitatu ametubariki na kigoma fulani hivi amazing cha Single Again. Single imechukua nafasi zaidi, imetake over ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Unapozungumzia Tanzania, kimekuwa kikilizwa kwenye party mbalimbali, kwenye vibes za kutosha, kwenye klabu mbalimbali. Pia imeonekana wanawake wengi sana ndo wakikipenda kibao hiki zaidi ya wanaume. Je, wanawake wengi nchini Tanzania wapo single au la? Hatufahamu zaidi na zaidi. Basi yote mia drop comment yako hapa hapa hivi kwenye Kiswahili TV Entertainment Stories. Lakini nafasi ya nne imeshikwa na Mzee Baba ambaye pia anafanya fresh kabisa kwenye game nchini Tanzania, ambaye ni Young Lunya Mbuzi. Naye pia alikuja kasi zaidi 2021, mwaka 2021 22, akafanya fresh kabisa na vibao kadha wa kadha kama Fimbo, Simu Zinaita na nyinginezo nyingi. Yaani Mzee Baba au ni mtu ambaye wa majigambo kinoma noma. Yeah. Nafasi ya tano ikashikwa na Mbosso Khan Busherere ambaye amefanya fresh kabisa naye kwenye game pia yuko pale miongoni mwa artists ambao wapo WCB Classic baby. Nafasi ya sita ikashikwa na Billnass, Bill Nenga na wengineo wengi sana wamekuwa nominated ya tuzo hizo. Je, atachukua nani tuzo hiyo? Lakini 2023 tumeona ni mwaka wa moto zaidi, kila msanii akiwa ana compete. Hii ni Kiswahili TV, usisahau kusubscribe.